Ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ndugu zangu, leo nimeleta kwenu somo hili la nyota ili uweze kujua nyota yako, ili uweze kujifunza nini maana ya kuvaa pete kidoreni. Mara nyingi wengi tumekuwa tukiferi katika maisha yetu kufanya vitu ambavyo haviendani na nyota zetu. Unaweza ukafanya biashara na biashara yako ukaona haiendelei popote, lakini mwenzako biashara yake inaendelea. Ukamwona amevaa pete na mambo yake yanaenda vizuri, lakini wewe ukavaa pete mambo yako hayako vizuri. Ni lazima kwanza ujue nyota yako ni nyota ya aina gani, inatakiwa uvae pete ya aina gani ili iweze kukupa nguvu na mvuto na mafanikio ya kutosha. Ndugu zangu, somo hili ni la kujifunza sana na ni somo hili ambalo inatakiwa ulizingatie sana ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Ni lazima ufanye vitu ambavyo vinaendana na maisha yako ya kinyota. Unaweza ukafungua biashara lakini biashara yako ikawa ngumu. Unaweza ukawa na mahusiano, mahusiano yako yakawa ni magumu. Ni lazima ujue kwamba mtu unaingia naye kwenye mahusiano, nyota yake ni nyota gani na wewe ni nyota gani? Je, nikikaa naye huyu mtu maisha yangu yatakuwa mazuri? Ukishalijua hilo, basi hutoweza kupata tabu tena katika maisha yako. Utaona maisha yako yanakwenda vizuri kabisa pindi unapokuwa umevaa pete katika kidole. Hii ni pete ya blue bahari. Pete hii ina nguvu nyingi na ina nguvu kubwa sana sana sana. Kila binadamu ana majini wake, kila binadamu ana majini wake wa riziki, majini wa bahati, majini pia wa kinga. Na pete hii unapokuwa umekwenda kuiweka kidoreni, ambayo hii pete kama inaendana na nyota yako, sawa, ina uwezo wa kukupa kinga kubwa dhidi ya husda, uchawi, hata majini wabaya, inakukinga pindi inapokuwa imekwenda kutengenezwa vizuri, sawa. Lakini pia vile vile itakupa mvuto mkubwa wa kuthaminika, wa kukubalika na kupendwa na kusikilizwa kila sehemu utakapokuwa ukikaa. Utakuwa na bahati na mvuto mkubwa katika biashara yako, utakuwa na mvuto mkubwa katika familia yako, utakuwa na mvuto mkubwa kwa chochote kitu ambacho utakachokuwa unakifanya kwa niaba ya mafanikio. Basi utakwenda kuyapata mafanikio kwa uwepesi na bila kutumia hata nguvu nyingi, kwa sababu unakuwa umefanya kitu kinachoendana na nyota yako. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Tunashughulika na maradhi aina mbalimbali na tunasaidia kwa kutumia mitishamba. Dawa zipo kwa niaba ya kusafisha nyota, kukupa mvuto wa mwili, kukuondolea maradhi ya kijini ya kichawi ndani ya mwili, kukuondolea adha zote. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na chango au ngiri kwa watoto wa kiume, watoto wa kike, dawa zinapatikana. Unahitaji kusafisha mwili wako, imekuwa kuolewa kwako imekuwa ni shida, kuoa imekuwa ni shida, mafanikio kwako imekuwa ni shida, nyota yako imefungwa, nyota yako imezuiliwa, mafanikio yako yamezuiliwa, njia zako zote za riziki zimefungwa. Wasiliana na Dr. Maganga kupitia 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel, utakwenda kunipata kabisa kabisa. Airtel ni 07 86 31 71 69. Unakwenda kunipata kwa namba hizo, utawasiliana nami kokote kule uliko, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji dawa, unahitaji pete, basi wasiliana kupitia namba hizo, dawa itakufikia, utatumiwa dawa. Na pia ofisini unakaribishwa, ni napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, ndiko ninakopatikana. Tunatoa dawa, tunauza dawa kwa jumla na rejareja. Unakaribishwa katika duka letu liko Gongo la Mboto, unakaribishwa sana. Jifunze kujua nyota yako ili uweze kupata.